Maelezo yake yeye mwenyewe, sijasikia kama umekiri hilo.
Wewe ufuatilii, inaelekea hufuatilii kabisa maneno unayozungumza na media.
Lakini naweza kufuatilia, lakini siwezi kufuatilia kila kitu.
Kwa sababu hayo unayoyasema.
Naweza kufuatilia, lakini siwezi kufuatilia kila kitu, kwa sababu hata wewe huwezi kufuatilia kila kitu, huwezi kujua kila kitu.
Yes.
Tukubaliane hapo, alafu niendelee na swali langu.
Unapokuja kumuinterview mtu, unapaswa uwe angalau unajua kwenye hayo maswala unayotaka kuyajua.
Katika mengi niliyokuuliza nimeyafuatilia na umekiri kwamba nimefuatilia, niko sahihi.
Sasa kwa taarifa yako, nimesema mara nyingi tu, na mara ya mwisho na juzi hapa nimehojiwa na watu wa BBC, nimehojiwa na Deutsche Welle, nimesema hivi, nimezungumzia niliingiaje Chadema.
Sawa, umeingiaje Chadema sio msingi wa swali langu.
Au umesema alimenileta, Mbowe alinileta.
Okay.
Hakunileta.
Sawa. Lakini yeye anasema amekuleta. Wewe unasema hajakuleta, sawa, hilo limeeleweka. Msingi wa swali langu ni kwamba umesikika mara nyingi ukizungumza hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi, unamuongelea Mbowe kwa mambo mabaya zaidi. Lakini amewahi kuwa ndugu yako, mmefanya kazi pamoja, japo machache ya Mbowe ambayo unayafahamu, ambayo yalikufanya umwamini mpaka miezi miwili nyuma.
Vile vile hilo swali lako haliko sahihi.
Naam.
Labda kama na swala la nyongeza hapa au kama kuna mengineyo kutoka kwa wadau.
Nadhani kama yeye analo la kuhitimisha kwambia.
Nyie mnauliza maswali, mimi najibu.
Sawa, tumemaliza muda wetu. Sawa.
Nawashukuru.